Tukafika mahali ukapata siwezi jicontrol, nikienda kwa haja dogo siwezi jicontrol. Ili take 2 months nikiwa na hiyo shida, na ilikuwa last week on Wednesday tulikuwa tuna watch Ebenezer TV. So mtumishi wa Mungu alikuwa live kitu saa 2. So wakati tulikuwa tuna watch, mtumishi wa Mungu akasema kama uko na issue yeyote tuma message na Mungu atatenda. So nilichukua hatua ya imani on Wednesday, nikatumia mtumishi wa Mungu akiwa live, nikamtumia message, nikamwambia siwezi control my urine. Nikienda kwa choo inapita, nikisimama inapita. So mtumishi wa Mungu akaniombea na akaniambia ni instant healing, na for sure nilipona juu kutoka hiyo siku.
Appreciate Jesus better for that.
Kutoka hiyo siku niko sawa, namshukuru Mungu.
Maybe kwa wale ambao hawapati ushuhuda, on every Wednesday from 8 p.m. tunakuanga na mtumishi wa Mungu live for word and prayer. Anaombea wagonjwa, anaombea watu ambao wako na shida mbalimbali, na pia anakuanga na teachings from 8 p.m. on Ebenezer TV. Every Wednesday he's usually live. Like our sister anasema alituma prayer request wakati mtumishi wa Mungu alikuwa anaombea watu. Alikuwa na shida ya uncontrollable urine. But after mtumishi wa Mungu amesoma request yake na akamwombea during a live service, amepona. Kitu imemsumbua for more than 2 months, but right now amepona in Jesus' name. Let us appreciate God for that grace. Now Vivian, hebu tuelezee as a lady, how has this issue affected your life and a lady, your normal chores, your daily chores, imekuwa affected?
Hii hali imeni affect sana juu ni shameful sana. Unasimama before ufike kwa choo umejisusulia, ama ukiwa kwa nyumba ukihisi haja dogo, yaani ukiteki ile step ya kuenda kwa choo unapata ishapita. Kwanza hiyo siku nikiandikia mtumishi wa Mungu, ilikuwa sasa nimejisusulia mara mbili. Ni shameful sana. Nashukuru Mungu kwa sababu shetani kazi yake ni kuaibisha watu. Mi tena naweza sema ukiwa na issue yeyote usifiche, usikubali shetani akufinyilie. Mi nilichukua hatua ya imani kwa sababu hii hali ilikuwa inaniumiza moyo na nilikuwa nasikia vibaya juu ni aibu sana, mtu mkubwa anajisusulia. So nashukuru Mungu, ni Mungu ameniponya, nasema asante.
Vivian, ngoja kidogo. Unajua ushuhuda wako, it's a big testimony. Kuna watu wengi sana hapa wamekaa na hawawezi simama wakashuhudia huu ushuhuda, manake wanaona ni aibu. Si aibu, ni ushuhuda wenye nguvu. So shetani amekuwa akikufinyilia for a long time. Now it's your time to ashame him and put him on a log to tell him you are defeated in Jesus' name. To the glory of God, and I'm not ashaming you. Please tell us those shameful incidents that shetani amekuwa akikuweka every day.
Ya kwanza ilikuwa ni infection, nilikuwa na discharge, ikakuja ikaisha na tukakaakaa. Sasa hiyo hali ikaanza. Hiyo hali kama mimi nilikuwa nasikia vibaya sana kwa sababu nilikuwa sasa like naosha vyombo, niko kwa nyumba na hisi masusu. Sasa nataka kwenda kwa choo. Before nifike kwa choo, nikifika hivi Hata hakuna ya kuchuchumaa, ishapita. So kwanza hiyo Tuesday, hiyo Wednesday nikiandikia mtumishi wa Mungu message, nilikuwa nimejisusulia mara mbili nikiwa kwa nyumba. Before nifike kwa mlango ishatoka. Na nilikuwa nasikia vibaya sana.
Amen.
But I thank my husband, alikuwa anani encourage, ananiambia, yani mi naona ni aibu, lakini ananiambia ina shida. But I thank God, nimepona.
Is the husband in the house? Where is the husband? What is the name of your husband?
Michael.
Michael, wherever you are, come and stand with your wife and let us glorify God together with you and your family. What God has done to your family. Where is Michael? The sweet husband to Vivian, wherever you are, please come forth. So umesema ulitumia mtumishi wa Mungu message. I want us to watch the screens of our television and see ile message ambayo ulitumia mtumishi wa Mungu alipokuwa live akiombea watu. Let us watch our screens. That is the message. It is well, servant of God. I have a problem of unable to control urine. Remember me in prayers. I command, that was the prayer request. Now, the reply was this. I command all your organs to start functioning well in Jesus' name. Now,
To be instant deliverance for you.
ilikatika kabisa kabisa in Jesus' name. Let us appreciate Jesus.
Wherever you are, sense the presence of God. Jesus. I call the name Jesus upon your life. I touch your uterus. I touch your body. I touch your organs. Receive children in the name of Jesus. Receive.
Wow, that is man of God praying for the viewers and people all over the world. Every Wednesday, 8 p.m., don't miss to catch up, only on Ebenezer TV. That will be a very beautiful moment for you. You can go to the comment section, write there your prayer request, anything you are going through, anything you are passing through, man of God is going to pray with you. The same way he prayed with our sister, and our sister received her instant healing, even you today, you are going to receive instant healing in Jesus' name. So our sister, we thank God for you. We thank God for you coming forth with a lot of courage and boldness to testify to the glory of God. Kuna watu wengi sana wanapitia hali kama hii, but they feel ashamed to come and testify. They feel ashamed to come and pray, to be prayed for. Unaweza wa advise aje?
What I can say is, ukiwa na challenge yoyote ama changamoto yoyote utapatana nayo katika maisha, usifiche, be open. Ukificha, shetani ataendelea na kukufinyilia na utaendelea kuumia peke yako. So chochote uko nacho, hata kama unaona ni aibu, kwa Mungu hakuna aibu. When utakuwa open, utasaidika na Mungu atakuponya.
Amen. We thank God for you, Vivian. May God bless you so much.
We give God all the glory. And unto our fifth testimony, it comes from Vivian. She resides in Kathangaita, and the nature of her testimony is healing. She tells us that it started with infection and discharge, and to some point it resulted to not being able to control a urine for a period of 2 months. It was during one of our live Wednesday services, Word and Prayer with the servant of God, Prophet M.K. Lazarus. She sent a text to the servant of God during the live service. The servant of God prayed for her and declared permanent and instant healing. Our sister says that after the prayer, everything normalized to the glory of God. This testimony encourages us. Every Wednesday at 8 p.m. East African time, be tuned on all our social media platforms. What situation are you going through? What is your challenge?
Send your message, comment there. You will be prayed for and you will be the next online to testify as our sister did. We give God all the glory and we celebrate together with our sister for this wonderful healing. Celebrate the name of Master Jesus.
Thank you so much, our sister. God bless you. Your testimony is permanent.